من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. إن الله تبارك وتعالى أمر عباده جميعا أن يذكروا ويتذكروا نعمه عليهم، فقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. Ndugu zangu katika iman, awali ya yote, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni vile vile na yusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuagiza waja wake, bali wanadamu wote kwa ujumla, ametuita kwa sifa ya kuwa ni wanadamu. Ya ayuhan nasu, enyi watu, udhkuru ni'matallahi alaykum, daima zikumbukeni neema za Allah juu yenu. Lakini ukishazikumbuka neema hizi, zikupe tafakuri kwamba anayekukumbusha na kukutaka uzikumbuke neema zake ndiye muumba. Hal min khaliqin ghairu Allah, hivyo nyinyi mnaye muumba mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yarzuqukum minas samai wal ard, aliyemiliki riziki zenu mbinguni wala ardhini, yuko mwingine asiyekuwa Allah? Sote tunakubaliana Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba wetu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeturuzuku, ndiye aliyemiliki riziki zetu. Ukiyajua hayo, unawajibika sasa kumwabudu na kumpwekesha huyu mmoja. Ndio akamalizia aya hii kwa kusema la ilaha illa hu, hakuna muabudiwa wa haki ila yeye tu mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala. Fa anna tusrafun, ay fa kaifa tusrafuna an tauhidihi wa ibadatihi. Kama mkiyajua hayo kwamba Mola wenu ni huyo mmoja aliyekuumbeni, bali huyo ndiye amemiliki riziki zenu, inakuwaje sasa ibada zenu mnazielekeza kwingine? Ndugu zangu katika iman, inna min a'zami ni'amillah, hakika miongoni mwa neema kubwa kabisa za Allah subhanahu wa ta'ala, neema ambazo ni lazima tuzikumbuke, Na ni neema ambazo sote tunazihitajia. Ni'matul amni ni neema ya amani. Neema hii hakuna kiumbe yoyote yule ambaye asiyehitajia neema hii. Neema hii anaihitajia mkubwa na anaihitajia mdogo, anaihitajia maskini na hata tajiri pia anahitaji neema hii. Kila mmoja anahitaji neema hii, na neema hii inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alipotukumbusha, alipotutaka tuzikumbuke neema zake nyingi zilizoko juu yetu, miongoni mwa neema ambazo yatakikana zikumbukwe sana na tuwe tukizithamini na kujua thamani yake ni neema ya amani. Fahiya ajallu ni'mati Llahi tabaraka wa ta'ala alaina, ndio neema kubwa miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Fabiduniha la tatma'innu nufus, bila neema hii nafsi haziwezi kupata utulivu. Bila neema hii maisha hayawezi kuwa na thamani, hayawezi kuwa na ladha, ila ni kwa sababu ya neema hii. Al-amnu ibadallah ahammu min at-ta'ami wash-sharab. Neema hii ya amani ni neema ambayo ni ya thamani kuliko hata chakula na kuliko hata kinywaji, hata kama ni kizuri namna gani. Neema hii ndugu zangu, talabaha Ibrahimu al-Khalil alayhi salatu wassalam. Neema hii aliomba kwa ajili ya watu wake Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, akaitanguliza katika maombi yake. Allah tabaraka wa taala anatuambia, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Nabiyullah Ibrahim alipoamua kuwaombea watu wa Makka, kuombea mji wa Makka, alimwambia Mola wake, Rabbi ja'al hadha baladan amina, na kuomba Mola wangu ujalie mji huu wa Makka baladan amina, uwe ni mji wa amani, utupe amani katika mji wetu. Warzuq ahlahu min athamarat. Kisha baada ya amani akaomba maisha mazuri, watu wa mji huu waruzuku matunda, maisha yaliyokuwa mazuri. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Yeye dua yake ilikuwa ni maalum tu kwa wale watakaosimama wakajitambua wakatekeleza wajibu wao upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah tabaraka wa ta'ala alisema hata wale watakaokufuru nitawapa starehe katika maisha ya dunia, lakini wakirudi kwangu watakwenda kukutana na adhabu. Katika dua hii ndugu zangu, Nabiyullah Ibrahim alitanguliza amani kabla ya kuomba riziki. Rabbi ja'al hadha baladan amina, ujalie mji huu uwe ni mji wa amani. Ndugu zangu katika imani, inna faqda al-amni, hakika kukosekana kwa amani, ila wale ambao wamekwisha kosa neema hii au wamejaribu kuikosa neema hii. Katika mambo yanajulisha juu ya thamani ya neema hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi anaisimulia Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu wa ardah, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha raa al-hilal, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapouona mwezi muandamo ukiandama, ana dua maalum anamuomba Allah jalla wa ala akisema, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda. E Mola wetu, ahillahu alaina bil amni wal iman, jalia mwezi huu ulioandama uwe ni mwezi wa amani, Uwe ni mwezi wa iman, uwe ni mwezi wa salama, uwe ni mwezi wa watu kudumu katika Uislamu, na utuwafikishe katika yale unayoyapenda na kuyaridhia Mola wetu. Haya ni maneno Mtume صلى الله عليه wasallam alikuwa akiyaomba kila mwezi ukiandama. Maana yake anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aidumishe neema hii iwe ni neema endelevu kila mwezi. Ibadallah, utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, hii ni sunna ya Allah kwa waja wake, annahu la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Utaratibu wa Allah huwa hawabadilishi watu kuwatoa katika hali fulani na kuwapeleka katika hali nyingine mpaka wabadilike wenyewe. Allah haiondoi amani mpaka watu watakapokuwa wameshindwa kutambua thamani yake, wakaikufuru neema hii. Allah anatupigia mfano ndani ya Qur'ani katika surati An-Nahl. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Allah anatupigia mfano ndani ya Qur'ani wa taifa wa mji fulani, kanat amina, mji huu Allah aliupa neema ya amani, mutmainna, akawapa utulivu watu wa mji ule. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, riziki zao zinawajia kwa wepesi, watu wanafanya kazi zao, kila mmoja anapata riziki yake aliyokadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fakafarat bi an'amillah, lakini watu wa mji ule wakaikufuru neema ya Allah. Walipoikufuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema ya amani, neema ya riziki alizowaruzuku Allah kwa namna alivyowakadiria, wakastahiki kubadilishiwa hali. Faadhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaonyesha vazi la njaa. Badala ya zile riziki zao zilikuwa zinapatikana kwa wepesi, Allah akawapa mtihani wa njaa. Na angalia Qur'ani na ripoti, akawavisha vazi limewaganda haliwatoki. Wal khawf, badala ya ile amani waliokuwa nayo, Allah akawavisha vazi la hofu kwa sababu ya matendo yao wenyewe waliokuwa wakiyafanya. Ndugu zangu Waislamu, hakika miongoni mwa sababu zilizokuwa muhimu za amani na utulivu, al-imanu billah wajtinabi nawahihi. Hii amani ni neema ya Allah kwa waja wake, lakini neema hii ziko sababu ambazo zinasababisha neema hii iwepo na idumu. Sababu ya kwanza muhimu, al-imanu billah, ni watu kumwamini Allah, ni watu kumjua Allah na kumtambua, wakatambua kwamba wao ni viumbe, yuko aliyewaumba na haki zake lazima wazitekeleze. Wakajiweka mbali na yale aliyoyazuia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakamheshimu Allah, wakaacha makatazo, wakajipinda katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sababu kubwa ya kulinda amani. Ndio Allah Jalla wa Ala anasema, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wale waliomwamini Allah lakini kisha imani yao haikuchanganyika na ushirikina, hawakumshirikisha Allah Jalla wa Ala, ulaika lahumul amn, hawa ndio watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa amani na atawapa uongofu. Ibadallah, inna sa'adata ad-dunya wa na'imaha, hakika furaha ya dunia na neema za dunia hizi Haziwezi kupatikana pasina kuwa na amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man asbaha minkum aminan fi sirbih muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Yeyote katika nyinyi atakayepambaukiwa aminan fi sirbih, nyumbani kwake amani imetawala, hakuna hofu, muafa fi jasadi, afya ipo. Unaamka asubuhi unajikuta alhamdulillah, afya iko vizuri, nyumbani kwako wako salama wazima. Indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku yake ile moja. Mtu huyu Mtume anasema ni kama amemiliki dunia yote na vilivyomo. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema ana akiba ya kesho na kesho kutwa? Kwa sababu mwanadamu ana siku tatu, ndugu zangu katika imani. Siku ya kwanza ni jana, imepita wala haiwezi kurudi. Siku ya pili ni kesho, hauna uhakika nayo. Lakini siku ya tatu ni leo, ishi leo. Ndio akasema ana chakula cha siku yake hiyo, afya iko vizuri, amani inapatikana, huyu ni tajiri. Fakaannama hizat lahu dunya, ni kama vile mtu huyu amepewa dunia. Ndugu zangu katika iman, hariyum bil muslimin an yuhafidhu ala hadhihi an-ni'ma. Ni wajibu wa kila Muislamu mwenye utambuzi, mwenye kujielewa, awe ni sababu ya kuichunga na kuilinda neema hii, kwa sababu maisha bila neema hii la tutaq, hayawezekani ndugu zangu katika iman. Na neema kawaida huwa zinathibiti na kubakia kwa kushukuriwa. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, hakika swala la neema hii ya amani na utulivu laisat mas'uliyatul hakimi wahda, sio jukumu la watawala peke yao, sio jukumu la viongozi peke yao, bali ni jukumu la jamii kwa ujumla. Swala la kuthamini na kulinda neema hii ni jukumu la jamii kwa ujumla, sio majukumu ya viongozi, sio majukumu ya mashehe, sio majukumu ya watawala, bali ni majukumu ya kila mmoja ambaye anayo nafsi na anapumua. Al-amnu ni'matul jamii, amani ni neema yetu sote, maskini, tajiri, mfanyabiashara, asiyekuwa mfanyabiashara, mtu mzima, mtoto mdogo, mwanamke, mwanamme, kila mmoja anaihitajia neema hii. Na hivi ndio Uislamu unavyotuelekeza, na hivi ndivyo Uislamu unavyotulingania kulinda na kuzithamini neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzichunga. Neema ya amani na utulivu ni neema ambayo inapoondoka kwa kusababisha sababu za kuondoka, wallahi ndugu zangu katika iman, kuirejesha mara nyingi inakuwa ni jambo ambalo ni muhali. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala bimannihi wa karamihi atudumishie neema hii, atujalie tuweze kuitambua na kuishukuru. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie nchi yetu na taifa letu na mataifa mengine na dunia kwa ujumla, Allah atupe amani. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waelewa wa kuitambua neema hii na tutengeneze sababu za kudumu kwa neema hii. Sallu ala nabiyikumul karim faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسولك أجمعين وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله.